Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.
Naam, karibuni sana kwenye taasisi ya World Changer Vision, sehemu ambapo tunajenga chuo chetu, na hapa tulipo tupo kwenye jengo mojawapo la jiko, jengo ambalo tunashukuru wadau mbalimbali kwa michango yao. Jengo hili kama mnakumbuka, tulikuwa na mahafali ya 5 ya wanafunzi wa ufundi, na lengo letu tukaja na wazo la kupata jiko. Sasa jiko hili ni michango mbalimbali kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa tuliweza kupata fedha taslimu siku ile ya mahafali shilingi milioni 5, lakini vile vile wadau waliendelea kutoa, akiwepo mdau wetu mkubwa Bwana Rimo Nyansao aliweza kuahidi milioni 10 na tayari alishaitoa, na ujenzi wa jiko kwa sasa umefikia asilimia 85, na tunashukuru Mungu bado tunaendelea. Lakini rai yangu tu kwa wadau ni kwamba kuna baadhi ya wadau ambao hawajatimiza zile ahadi zao. Sasa hii 15 asilimia iliyobaki, basi niwakumbushe tu kwamba wanaweza kuangalia namna gani walivyo pledge zile pledge zao, waweze kutusaidia ili tuendelee kumalizia asilimia 15 iliyobaki. Lakini sasa tukiangalia jiko letu ni kubwa na tumelijenga kisasa. Tuna sehemu ya restaurant, sehemu ndogo ya restaurant, sehemu ambayo ina uwezo wa kubeba watu 12. Watu wanaweza kukaa 12 kwa ajili ya kupata chakula. Lakini tofauti na hapo, tuna sehemu kwa ajili ya kufanya plating ya chakula ambacho kiko tayari, the ready food ambacho kiko tayari, ready cooked food, ni kwa ajili ya kufanya plating hapa, na hii inarahisisha yule mpishi kuepuka kuzunguka kupitia kwenye mlango. Kwa hiyo badala yake ana plate tu sahani zake, alafu baadaye watu walioko restaurant wanaweza wakaendelea kupata chakula. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ya kupikia. Lakini sehemu ya kupikia imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna sehemu ya gesi na sehemu ya kuni. Tuliamua kufanya mgawanyo huu mahususi kabisa kwa ajili ya kutenganisha upishi kati ya wale watu watakaotumia gesi na upande mwingine ni upande wa kuni. Sasa ukiangalia tunalo eneo kubwa hapa, ni sehemu ya preparation, ni sehemu ya kuandalia chakula, unaona preparation of the food. Lakini eneo jingine ni hili hapa, nayo ni kwa ajili ya kuandalia chakula, na hapa kama nilivyotangulia kusema awali ni sehemu ya kuplate chakula ambako kiko tayari. Na hizi hapa ni cabinet kwa ajili ya kutunzia vyakula na vyombo mbalimbali, utensils ambazo ni tayari kabisa kwa ajili ya wapishi au chefs. Lakini upande mwingine hapa tuna sehemu ya sink kwa ajili ya washing. Tunafahamu kabisa kwamba sehemu ya jiko inahitaji usafi wa hali ya juu, hygiene consideration inatakiwa sana. Kwa ndio maana tumeconsider kuwepo na sinki kubwa kwa ajili ya kunawia. Lakini upande wa hewa napo tumejaribu kuconsider kwa kiasi kikubwa, ndio maana tumeacha dirisha kubwa kwa ajili ya kupitisha hewa na pasiwepo changamoto yoyote ya jiko. Kama nilivyotangulia kusema, tunazo sehemu mbili za kupikia, lakini kabla ya sehemu nyingine ya pili tuna sehemu ya store. Hii tunaweza tukaita kwa lugha nyingine kama pantry. Pantry, sehemu ambayo patakuwa na storage of the food, chakula, lakini vile vile tunaweza tukaweka friji au freezer kwa ajili ya vyakula, kutunzia vyakula ambavyo ni vya baridi, lakini vile vile kuepuka vyakula visiharibike. Lakini vile vile ni sehemu kubwa ambayo tunaweza tukatengeneza pallets, alafu baadaye tunatunza, tunaweka vyakula vyetu, mfano mchele, mahindi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile sehemu ya pili sasa ambayo tunaita hot area au hot kitchen.
Sehemu ya pili, baada ya kutoka kwenye gas area, tuna sehemu hii hapa, sehemu kubwa kabisa kwa ajili ya kuni, upishi kwa ajili ya kuni. Kwa hiyo hili, this is a firewood area, ni eneo pana, na ndio maana tumeamua kuacha open space kubwa, tukaweka na nyavu kwa ajili ya kuzuia labda wanyama waharibifu. Lakini still bado tumeacha chimney areas kwa ajili ya kutoa moshi nje, kuzuia ile circulation ya moshi isiwe kubwa sana ndani ya jiko letu. Lakini still tuna sehemu kubwa, a wider preparation area kwa ajili ya chakula, unaona. Lakini bado tunazo sehemu maalum kwa ajili ya kutunzia vyakula vyetu, lakini si vyakula tu, unaona, tuna ni sehemu vile vile kwa ajili ya kutunzia vyombo mbalimbali, utensils kama visu na vitu kama hivyo. Lakini tuna sehemu kubwa kabisa vile vile ya cleaning area. Sasa hapa patakuwa ni sehemu ya kusafishia vyombo ambavyo tuna chef atakuwa anavitumia katika eneo hili. Lakini bado ukitoka katika hili eneo la jiko ambalo litakuwa linatumia kuni, tuna eneo sasa, mpishi anapokuwa amemaliza hapa, bado tuna sehemu moja ambayo anaweza akafanya plating kama ilivyokuwa kule, kwamba yawezekana wanafunzi wakawa ni wengi wako kule nje, kwa hiyo wanatakiwa wapange mstari kule nje, na chakula kitatolewa hapa na plating itafanyikia hapa, na wanafunzi wataweza kupokea chakula kwa urahisi wakiwa nje. Lakini bado kutakuwa na sehemu nyingine. Hii ni sehemu ya, ni mlango mkubwa wa kuingilia. Lakini bado tumeconsider mambo mengine ya usafi. Tunahitaji kuwa na kuni, lazima tuwe na eneo la kutunzia. Mfano, hii ni store kubwa kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya kuni au fuel ambazo tutakuwa tunaziagiza, na hili ndio eneo ambalo tutakuwa tunatunzia kuni, tunatunzia mkaa, na ni eneo ambalo kwa kweli kuni zetu zitakuwa salama, zitakuwa zilowani. Kwa hiyo hata kama ni wakati wa mvua, still bado wanafunzi wetu, vijana wetu wataweza kupata chakula bila tatizo lolote. Lakini still bado tumeconsider kwamba lazima kuna mabaki ya vyakula, food residuals, unaona, ambazo zitakuwa zinabaki. Kwa hiyo maana yake tunalo eneo hapa. This is a store where the dustbin zitakuwa zinakaa huku. Kwa hiyo kutakuwa na dustbin ambazo zinatunza mabaki ya vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa vile vile la kuacha eneo kama hili, unaweza ukakuta uchafu hatutamani utoe harufu, kwa lazima pawepo na hygiene consideration ya hali ya juu ili eneo lisiweze kutoa harufu yoyote. Kwa hiyo ndo maana tukaamua tutenge eneo maalum kwa ajili ya madustbini, hasa vyakula ambavyo vinakuwa vinabaki kwa ajili ya ambavyo vinatumiwa na wanafunzi wetu. Lakini niseme sasa kidogo kuhusiana na jiko kwa ujumla. Jiko letu hadi sasa limegharimu shilingi milioni 23 hadi kufikia hapa. Ukiangalia ni jiko kubwa na ni jiko la kisasa ambalo tumeliandaa kwa kweli. Kwa tunawashukuru wadau wetu, tunawashukuru wananchi kuzunguka hili eneo, wadau mbalimbali, serikali kwa ajili ya michango yao ambayo wameiwezesha taasisi ya World Changer kufanikisha ujenzi wa jengo hili kwa hiyo asilimia 85 ambayo nimeisema hapo awali. Kwa hiyo bado tunaendelea na tunatamani kufikia mwezi wa 11 jiko letu liwe limekamilika kabisa kwa asilimia 100. Kwa hiyo rai yangu ni waombe wadau waendelee kuiunga taasisi ya World Changer, serikali iendelee kuiunga taasisi ya World Changer, lakini na wananchi wanaozunguka eneo hili tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa michango yao, lakini hata ushauri wao ambao wameweza kutupatia hadi sasa hivi. Na kwa ujumla sasa, eneo letu kwa ujumla, eneo la chuo kwa ujumla, ukitaka kuangalia jengo letu la utawala lilishakamilika. Eneo public toilets, vyoo vya umma vimeshakamilika kwa asilimia 90. Alafu bado tuna jengo letu la darasa, Tunalo jengo letu la darasa orofa moja limekamilika kwa asilimia 85 hadi sasa. Kwa hiyo liko katika hatua ya finishing, na ukitaka kuliangalia wanapiga rangi, kwa hiyo bado tu kuweka vioo. Lakini bado tunalo jengo la tuna dormitory ambayo ipo inaendelea, ujenzi wake unaendelea na wako katika hatua ya finishing na wao. Kwa hiyo kama tulivyoahidi kwamba taasisi inaweza ikaanza rasmi au tukahamia huku rasmi mwezi wa 11, bado tunalai kwenye hiyo statement kwamba by mwezi wa 11 tunategemea kufanya uzinduzi mkubwa wa chuo kwa ujumla, alafu baadaye mwezi Januari sasa mwakani basi tunaweza tukaanza kufanya recruitment ya wanafunzi upya, lakini tukitembea katika syllabus maalum ya serikali inayotakiwa ili tuweze kutoa vijana ambao watakuwa wanapokelewa kila sehemu. Kwa hiyo katika nyanja zote za ajira, maeneo yote watakayokuwa wanatoka hapa waweze kupokelewa kwa ajili ya kuweza kupata ajira na vitu kama hivyo. Otherwise ni washukuru sana na Mungu awabariki sana. Karibuni World Changer, karibuni tuijenge wilaya ya Serengeti. Asanteni sana.